Nile nile nabosoka mangai Yesu alonjile ine ambonyinye bene bene nibe wake sukucho Jose nile nile nabosoka mangai Yesu alonjile ine ambonyinye bene bene nibe wake sukucho. Haleluya! Eti ninayo furaha tele, Yesu alinitafuta na akaniponya kabisa niwe wake siku zote. Na ndivyo hivyo Yesu alivyofanya kwetu sote. Alitutafuta, si sisi tuliomtafuta Yesu, na wala si sisi tuliomchagua Yesu. Yesu alituchagua kabla misingi ya dunia haijakuwepo, akatupenda na akatuokoa ili tuwe wa kwake. Ni Yesu alitaka sisi tuwe wa kwake, na yote haya ni kwa mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, niwaambie tu ya kwamba sisi ni wafungwa wa Yesu Kristo. Paulo akasema ya kwamba mimi ni mfungwa wa Yesu, na wewe pia ni mfungwa wa Yesu. Un prisonnier de Christ. Paul prisonnier de Christ. Paulo mfungwa wa Yesu. Na mnajua mfungwa kazi yake. Mfungwa hana uhuru. Mfungwa ni mtu anatembelea shurti za gereza, sheria za gereza. Mfungwa analindwa na askari magereza, polisi magereza. Mfungwa anatembea kulingana na orders anazopewa. Mnajua habari za mfungwa? Hey, sasa sisi ni wafungwa wa Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu awabariki sana. Imempendeza tena kwa huyu ambaye ametufunga Yesu Kristo. Nije kwenu tena watoto wa Baba katika siku ya leo kuwatakia amani ya Bwana, kuwatakia shalom, kuwatakia mafanikio, kuwatakia baraka za Roho Mtakatifu na kusema Bwana wabariki. Hiyo ndiyo salamu tulio nayo DRC. Bwana akubariki. Yeah. Yaani Kongo tukikutana salamu yetu ni Bwana akubariki. Jina la Yesu lisifiwe, jina la Yesu lihimidiwe. Lakini kubwa zaidi, Bwana akubariki. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watoto wa baraka. Asanteni sana jamani. Bwana tena wabariki na shalom. Nimekuja tena katika siku ya leo na somo mpya kabisa ambalo linaitwa kimo cha mtu mkamilifu. Ili somo mpya, kimo cha mtu mkamilifu, ni somo nzuri nyeti sana ambalo litatufunza jinsi gani ya kushifti kutoka katika utakatifu na kupanda katika ukamilifu, sababu kulingana na maandiko tumeitwa kuwa wakamilifu, na Yesu akasema ya kwamba mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Roho Mtakatifu tunakoelekea ni kwenye ukamilifu, na lazima tufikie ukamilifu, na kama hujafikia ukamilifu, maana yake unapungukiwa na kitu. Yesu akaambia yule kijana, kuna kijana alikuja mbio akamfata Yesu, akapiga magoti, akamuuliza Yesu swali, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nirithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Unajua amri? Kijana akasema, zipi? Akamwambia, usiue, usiibe, usizini, heshimu baba yako na mama yako. Kijana akamwambia Yesu, mzee, hizo amri nilizitii tangu janani mwangu mpaka leo. Yesu akamwangalia yule kijana, akamkazia macho, akampenda. Biblia inasema akampenda. Alipompenda akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Umepungukiwa na kitu kimoja. Ukitaka kuwa mkamilifu, my God, my Lord, my Jesus, ukitaka kuwa mkamilifu, wow. Ukitaka kuwa mkamilifu, nenda nyumbani kwenu kwanza, chukua mali zote ulizo nazo, uzisha, chukua hivyo vitu utakavyouzisha, wape maskini, utajiwekea hazina mbinguni. Baadaye sasa uje unifuate.
Huyu kijana alipata bahati nzuri sana ambayo kila mwanadamu angepata katika maisha, ya kuitwa na Yesu. Huyu kijana alipata kitu ambacho babu zake walitafuta muda wa miaka mamia wasikipate. Huyu kijana kwanza alipata opportunity kubwa sana. Kwanza najiulizaje kina Petro, Yakobo, Yohana, Mathayo walimuacha huyu kijana mpaka apate access kwenye kuwa Yesu na mpaka aongee na Yesu. Bila shaka alikuwa tajiri, na mnajua vijana matajiri bwana, wakati mwingine wanavunja hata taratibu za protocol. Sababu najua kuna watu fulani walitaka kuja kumuona Yesu, walipita kwanza kwa Filipo. Filipo akaambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakaenda mwambia Yesu, kisha protocol ikaheshimiwa. Lakini kwa kijana huyu hatuambiliwi habari za protocol. And he was a rich man. Alikuwa na pesa zake. Kwa hiyo kijana alipata access kubwa sana ambayo mwanadamu yeyote angefurahi anapoipata chini ya jua, ya kuonana na Yesu Kristo directly na kuuliza Yesu maswali one face to face, one to one. Akamuuliza Yesu swali, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Na kijana aliuliza swali nzuri, swali la busara. My God, my Lord, my Jesus, nifanye nini ili nirithi ufalme? Hii historia ya huyu kijana imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 19 anza 21. Hii historia pia imeandikwa katika kitabu cha Marko 10 17 31 na imeandikwa pia katika kitabu cha Luka 18 18 hadi 30. Habari za huyu kijana tajiri, habari za huyu mtu mkubwa aliyekuwa ameheshimiwa katika mji wao, akaenda akapiga magoti. At least alionyesha heshima, alionyesha ungwana, alionyesha utii, na ndio maana Yesu alimpenda. Akauliza Yesu, nifanye nini ili nirithi ufalme? Yesu akamwambia kijana, kwa nini unaniita mwema? Unazijua amri kijana? Akauliza Yesu, zipi mzee? Yesu akamtajia. Lakini baadaye Yesu akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Rudi nyumbani, chukua pesa ulizo nazo, vitu mali ulizo nazo uzisha, wape maskini. Huyu kijana ukweli ni kwamba alikuwa tajiri, lakini alikuwa amepata mali zake katika njia mbaya. Alikuwa amedhulumu watu, alikuwa ameacha watu wengine maskini. I believe so kwamba Yesu alimtajia hata majina ya watu atakaowapa zile pesa. Yesu anapaswa kuwa alimwambia kijana, unatii hayo yote, lakini bado unapungukiwa na kitu kimoja. Unaona pesa ulizonazo, pesa ulizonazo umezipata kwa njia ya wizi, umezipata kwa njia mbaya, na ukitaka kurithi ufalme wa milele huwezi ukawe tena tapeli. Utajiri wako ni mbaya. Yesu si alikuwa na wanafunzi matajiri? Yule ambaye walikwenda kuzika Yesu kwa kaburi lake anaitwa nani tena? Yule ambaye alikwenda kuchukua Yesu akaenda mzika Yesu kwa kaburi lake, yule mwanafunzi wake yule, kama Bartimayo kama kitu gani hapo, alikuwa tajiri. Biblia inasema alikuwa tajiri, which means Yesu alikuwa na wanafunzi matajiri. Yesu asingekataa tajiri, sababu alikuwa na wanafunzi matajiri tayari. Ina maana huyu kijana, ili kwamba Yesu aende akamwambie auzishe mali zake, awape maskini, mali zake kilikuwa ni kikwazo kwake. Kwanza, yawezekana kabisa alipata mali hizo kwa njia mbaya. Pili, yawezekana kabisa alikuwa anapenda hizo mali kuliko hata Yesu mwenyewe. Alikuwa anapenda hizo mali kuliko uzima wa milele. Alikuwa anapenda hizo mali kuliko mambo yote. Alikuwa anaongozwa na pesa. Kwa hiyo ikabidi Yesu amwambie, cha kwanza kijana, lazima uende ukaudhishe mali ulizo nazo, uwape maskini, alafu hazina yako uiweke wapi? Mbinguni. Alafu njoo unifuate, na mimi Yesu nitakufanya kuwa mkamilifu. Sasa hilo ndilo somo ambalo tutakaloliendea, kimo cha mtu mkamilifu. My God, it's a very wonderful, ni somo nzuri sana sana tena sana. Kwa hiyo nakualika sana uje tuenende pamoja katika hili somo ambalo tutakaloliingilia. Hili somo litakufanya kuwa Mkristo mkomavu. Hili somo litakufanya ujue kusimama nafasi yako kama Mkristo. Hili somo litakuondoa hofu. Hili somo litakuondolea hoga. Ni somo nzito sana. Amen. Hili somo litakuonyesha viwango katika Ukristo. Wow. Jamani, siwezi maliza yote kwa sasa hivi. Lakini kabla tujaanza hili somo, kimo cha mtu mkamilifu, Kuna baadhi ya maswali ambayo yameulizwa katika somo tuliloliacha hapa. Je, kanisa litapitia dhiki kuu? Na haya maswali siwezi kuyaacha, lazima niyajibu. Kwa hiyo leo nafikiri nitajibu haya maswali. Kwa hiyo hii video ya leo tutaita maswali, majibu na maswali kuhusu somo dhiki, kuhusu dhiki kuu. Majibu na maswali kuhusu dhiki kuu. Baadaye tunamaliza hili. Ila sasa nafikiri sasa kuanzia kesho ndio tutaanza sasa somo letu la kimo cha mtu mkamilifu. Amen. Katika somo ambalo tumekuwa nalo siku chache zilizopita, ambapo tumeongea sana kuhusu dhiki kuu, na nikawaonyesha mwanzo na mwisho wa dhiki kuu, na nikawaonyesha hata kabla ya dhiki kuu jinsi itakavyokuwa na jinsi ilivyokuwa, nikawaonyesha kwa msaada wa Roho Mtakatifu jinsi gani dhiki kuu itakuja kuanza, na nikawaonyesha kwamba nani na nani watapita katika dhiki kuu na nani na nani watapitia katika dhiki kuu. Kwa hiyo tumeongea mengi sana mnamo episode hizo tatu za habari za dhiki kuu, na bila shaka naamini mmefuatilia kwa makini. Wengi wamenipigia simu kunipatia congratulations, wengi wameniandikia SMS kusema mchungaji na tunashukuru, kusema pastor tunashukuru kwa somo hili kubwa, kwa somo mzuri. Wengine wamesema masomo yako ni mazito, ni makubwa mno kiasi kwamba kuyaelewa inaomba attention kubwa. Wengine wamesema hakika Bwana akubariki sana, unatujenga. Na pia na mimi nawashukuru kwa muda huu wa siku tatu hizi ambazo tumekuwa na nyinyi kwenye kupitia social media, na tukawa tunaongea kuhusu habari za Yesu Kristo katika somo hili, je, kanisa litapitia dhiki kuu? Sasa now just imagine unakuja kuhubiri hapa kwenye social media, unakwenda kuhubiri sijui kanisani, wakati mwingine unakuwa umechoka kabisa. Lakini siku hizi tumepoteza mpendwa, tumepoteza ndugu yetu, kanisa letu tumepata msiba. Ndugu yetu Mukinje ametuacha, amegonjwa kwa muda mrefu, bila shaka amekuwa akiumwa, na nilikuwa tu nyumbani hapa sababu kila wakati tulikuwa tunakwenda kumwombea pale hospitalini, tulikuwa tunafika pale tunamwombea, tukapigiwa tu simu kwamba hali imekuwa mbaya zaidi. Wow, nikachukua pikipiki yangu hapa haraka na watumishi wengine tukaenda mpaka pale hospitalini tena tukamwombea, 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 akawa kama amepata afadhali. Alipopata afadhali ile akasema, wazee, mimi naondoka. Tukasema unaenda tuna maneno pale tuliongea 1 2 3 tukamaliza. Tukarudi nyumbani. Kesho yake akakaa vizuri. Ilipokuwa kesho yake mtoto wake akanipigia simu kwamba baba amefariki. Kwa hiyo ndio hivyo tukawa katika pilika pamoja na watumishi wa Mungu jinsi gani ya kuenenda katika hayo mambo, na bila shaka tukamaliza huo msiba. Hapo juzi tukaenda kwenye maziko, jana tukaenda kutinda msiba na msiba ukamalizika. Kwa hiyo Bwana atubariki sana sisi ambao bado tumebaki hai, ili kwamba tuendelee kutembea kulingana na nyayo zake. Mpendwa ameenda, ameacha nafikiri watoto 14 ya wajukuu, ameacha wajukuu kadha, wajukuu wengi tu nafikiri. Na safari imeishia hapo. Ya dunia ndo hivyo. Sasa katika somo hili ambalo tulilolianza, la dhiki kuu, nimepata maswali na ninashukuru sana kwa maswali yenu, sababu ni maswali mazuri sana. Nilipokuwa nikiyasoma nimeyapenda na nimeyafurahia. Kuna ndugu Peter Cloud, nafikiri Peter Cloud ameuliza maswali ambayo nimejaribu kuyagawa hapa kama maswali 7 na manusu swali mle ndani. Kwa hiyo leo nitakuja kujibu maswali yenu, na naamini sasa kesho ndo nianze hili somo la kimo cha mtu mkamilifu. Peter Cloud, Bwana akubariki sana. Nimefurahi sana kwa maswali yako na nimependa sana. Unajua mimi napenda sana watu ambao wana haja ya kujua neno na mtu ambaye anauliza maswali. I love it so much, sababu mimi nimeitwa haswa sana katika neno. Yeah. Ndugu ameuliza swali, anasema, Pastor, naomba nieleweshwe vizuri hapa. Umesema kipindi cha dhiki kuu duniani ndio muda ambao wale mizeituni wawili watakuwa wakihubiri Israeli juu ya Masihi kuwa ndiye Yesu Kristo, na watakomboa 144,000 tu. Ina maana Waisraeli wengine watakuwa wapi? Watahukumiwa pia?
Nasoma swali la ndugu Peter Cloud. Pastor, naomba nieleweshwe vizuri hapa. Umesema kipindi cha dhiki kuu duniani ndio muda ambao wale mizeituni wawili watakuwa wakihubiri Israeli. Ndiyo, nimesema hivyo na nilionyesha kwenye ubao. Kidogo tu ubao wangu nimeupaka rangi nyeusi, ndio maana uko hapo chini, lakini naamini kesho tena nitaupandisha juu na mtautengeneza vizuri kidogo, kwa sababu ili somo la ambalo tutaendea kimo cha mtu mkamilifu tutakuwa na mengi tena ya kuandika huko ubaoni. Nilisema hivyo na nilionyesha kwenye ubao jinsi gani nusu ya pili ya wiki la 70, yani miaka mitatu na nusu, ndio utakuwa muda ambao wale mizeituni wawili watakuwa wakihubiri Israeli. Na wanaitwa mashahidi. Kwa nini wanaitwa mashahidi? Wanaitwa mashahidi kwa sababu watakuja kushuhudia habari za Yesu Kristo na kuambia kwamba yule mliyemtesa ndiye Masihi na hakuna mwingine. Na ni hapo Yesu atarudi, Bwana, ulipata wapi haya majeraha? Niliyapata katika nyumba ya watoto wa baba yangu. Yaani Waisraeli wenzangu ndio walionitesa. Kwa hiyo watalia na kunongoneka na kuhuzunika sana na kutoka katika ule muungano. Okay. Kifupi nilieleza hayo. Ndio Yesu na wataokoa 144,000 tu. Ndio hawa mizeituni wawili, mashahidi wawili wa Ufunuo 11 wataokoa 144,000 tu. Ina maana Waisraeli wengine watahukumiwa pia. Now listen. Ili nimesema nitajibu ile haraka haraka sabuni. Ni swali nzuri lakini ni ndogo. Waisraeli wako hivi. Listen to me my friend Peter. Waisraeli wako hivi. Kwanza kabisa, wale Waisraeli walioamini Mungu Yehova kabla kuja kwa Yesu, wale hatuwezi kuongea habari zao, kwa sababu wale wote walioamini kabla ya kuja kwa Yesu, sote tunajua ya kwamba walipofariki walikwenda kuzimu. Walikwenda kuzimu. Kwa nini walienda kuzimu? Kwa sababu damu ya mnyama haikuwa na uwezo wa kuvuta dhambi, lakini ilikuwa na uwezo wa kufunika dhambi. Napoongea damu ya mnyama, nafikiri mnaelewa. Zamani zile ambapo damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika, Mungu alitumia njia ya kibadala, na njia ya mbadala ilikuwa kuchukua mnyama na kwenda kumchinja pale kwenye hekalu, na unaomba msamaha wa dhambi zako, na alafu kuhani mkuu anachukua zile damu zote za mwaka, anaingia nazo patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Nafikiri hiyo sote tunafahamu hiyo historia. I don't have to explain this because we all know that we are all Christians and we know such as a small things. Tunajua kwamba in the Old Testament mtu asingefanya kosa moja mara mbili kwa mwaka. Hilo tunajua. Sababu ilikuwa hivi, unapozini katika Agano la Kale, unaenda hekaluni, unaambia wazee, yani makuhani, jamani, nimezini. Umezini? Okay, leta kondoo. Unaleta kondoo, unaweka kichwa, unaweka mkono wako juu ya kondoo wako, na mkono mwingine unachinja kondoo wako mwenyewe, huku ukitubu dhambi zako. Mungu nisamehe, nimezini. Na kuhani anachukua kakijisani, anaweka pale chini ambapo damu inatondokea, damu ya ule kondoo wako bensi. Anachukua ile damu, wanachukua yule kondoo uliyemchinja, wanamchoma. Baadaye ile damu wanaenda kuipaka kwenye kakitu kama vile kamti, yaani kwenye kile kitu cha kuchomea nyama cha kutolea dhabihu katika lugha nyingine. Kilikuwa na kama miti imesimama kwenye pembe zake nne. Ya, ndivyo gisi ilikuwa. Kwa hiyo wanachukua ile damu, wanachukua na kitu kama vile cha kupaka, wanapaka kule kwenye ile miti. Na hapo hivyo wanaamini ya kwamba umesamewa dhambi. That is how it was. Baadaye ukifanya tena uzinzi mwaka huo huo wanakuua. Yeah. Na hiyo damu sasa, yani ukiiba unakuja, yani dhambi yote ukifanya unakuja hiyo. Na usingefanya dhambi moja mara mbili kwa mwaka, sababu wakati unakwenda kutubu walikuwa wana sajili jina lako, fulani amekuja kutubu leo tariki hivi na dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo ukija tena nimezini, wanakuangalia kwanza. Wakikuta umezini mara mbili, majiwe, hauna bahati. Ya, kifupi sasa, hiyo damu ya mnyama ikifika mwisho wa mwaka, Kuhani mkuu anakuja, wanaparua zile damu zote kwenye ile ambako walipaka, wanaparua zile damu zote, wanaziweka sasa katika kile chombo cha kuhani mkuu. Kuhani mkuu sasa anakwenda na ile damu ya mwaka mahali patakatifu pa patakatifu. Kulikuwa ua patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Tunajua sote hekalu la Musa. Kwa hiyo anapofika pale patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu palikuwa sanduku la agano, na mle ndani ya sanduku la agano mulikuwa mana, mulikuwa fimbo ya Haruni na mlikuwa vile vibao viwili vyenye kuandikwa juu amri 10 na za Musa. Ndo mle ndani ya sanduku la agano. Kule juu ya sanduku la agano kulikuwa makerubi wawili. Wale makerubi wawili walikuwa wamekusanya mabawa yao kama hivi, na pale katikati ya mabawa mawili ambao walikuwa juu ya mfuniko. Sasa haya yote ni mambo ya kinabii. Yaani haya yote hivi nikianza kuyatafsiri hapa inaweza ikachukue mwaka. Ule mfuniko ni nini? Kwa nini fimbo ya Haruni mle ndani? Kwa nini mana? Kwa nini zile amri 10? It can take a long time. Amen. Sasa pale katikati ya zile mbawa mbili za wale makerubi juu ya sanduku la agano ndo palikuwa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo patakatifu pa patakatifu palikuwa pamefunikwa na ngozi aina nne za ngozi, na ilikuwemo pia ngozi ya pomboo. Sijui nieleze haya mambo. Kwa hiyo wakati Mungu anashuka hiyo mara moja kwa mwaka, yule kuhani mkuu anapoingia patakatifu pa patakatifu, wengine wote ni kwenye magoti. Ilikuwa mambo ya maichi, Kwa lugha ya Kibembe tunaita maichi. Sijui mnahitaji kwa Kiswahili, sisi tunaita maichi. Yaani mambo ya kutisha sana. Ilikuwa mambo ya kutisha sana. Baadaye Mungu anashuka pale, yani ndio ulikuwa unaitwa utukufu wa Shekina, the glory of Shekinah. Yani ule kuhani anachukua kale kasani anaweka pale kwenye kiti cha enzi. Baadaye Mungu anashuka na kuja kulamba ile damu pale. Yeah. Anakuja kulamba ile damu pale na utukufu unakuwa mwingi sana, kiasi kwamba kama ule kuhani angeingia mle ndani ana dhambi, angefia hapo hapo. Na ndio maana walikuwa wanamfunga kamba kwenye mguu na wanamfunga tena makengele, kama vitu kama kengele huko kwenye mguu, ili kwamba atakapokuwa anatembea sana anapulizia uvumba hivi, si anatembea hivi anapulizia uvumba. Kwa hiyo wakati anatembea wanasikia ile ngwarakacha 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 kwenye makengele, wanajua bado ni mzima hajafa. Sasa wasiposikia ile ngwarakacha ngwarakacha, maana yake amekufa, wanamkokota haraka na ile kamba. Kumbuka pale palikuwa tu pazia, hapakukuwa mlango. Kwa hiyo mtu angetoka, hata kama angemkokota kwenye kamba, angetoka mpaka nje na angekuwa amejaa ukoma, amekuwa mweupe. Sasa sitaki kwenda mbali kuhusu hili. Ile damu ya mnyama haikukuwa inavuta dhambi, isipokuwa ilikuwa inafunika dhambi. Kwa nini damu ya mnyama isingevuta dhambi? Ni somo lingine ndefu. Huko nako tusiende, tunaweza tukaponde muda. Sasa wakati yule mtu alipofariki alikuwa tena anaenda kuzimu. Lakini hata hivyo ni mtakatifu, anaenda wapi? Kuzimu. Anapofika kule kuzimu, walikuwa wanawekwa mahali ambapo palikuwa panaitwa paradiso. Sasa watakatifu wote Waisraeli wote waliokufa kabla Yesu hajaja walikwenda kuzimu. Ndio maana ya Yesu kuja tena kufa na kwenda kuzimu. Yesu alianza kwanza na wao wa dunia, baadaye akaenda kuzimu. Kwa nini Yesu alienda kuzimu? Yesu alienda kuzimu kwa kazi kubwa mbili au tatu. Kazi kubwa moja ambayo ilimfanya Yesu aende kuzimu ilikuwa ni kwenda kufungua wale watu. Ilikuwa ni kwenda kufungua wale watakatifu waliofariki chini ya damu ya mnyama. Kwa hiyo Yesu akaenda kwa shetani, akamnyang'anya shetani ufunguo, akafungua ile paradiso, wale watu wote wakawa huru na wote walimtambua Yesu. Danieli alipomuona Yesu, sikiliza, Danieli alipomuona Yesu alijua hili ndo lile jiwe kuu ambalo lilivunja ile sanamu bila kusukumwa na mtu yeyote. Danieli alipomuona Yesu alisema huyu ndiye ule mtu aliyekuja katika lile pango la simba akazuia wale simba wasinile. Meshaki, Shadraki na Abednego walipomuona Yesu Walijua, oh, huyu ndo yule mtu wa nne aliyekuja katika lile tanuru la moto akazuia moto usitule. My God, my Lord, my Jesus. Hallelujah. Tusiende mbali jamani. Hey, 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 hey. Kifupi, wote walimfahamu Yesu. Walipomfahamu Yesu wote, Yesu akawaambia ninakuja kuwachukua, tuondoke. Ndo Yesu akaondoka nao, wakafufuka. Nafikiri Biblia mnafahamu vizuri hapa, sina haja ya kusoma. Ndo maana Yesu alipofufuka akafufuka na miili mingi sana. Alifufuka na miili mingi sana. Yesu alipofufuka alifufuka na miili mingi sana. Ndo miili aliyotoka nayo kuzimu ni wale watakatifu waliokwenda kuzimu chini ya damu ya mnyama. Ndio maana Biblia inasema Yesu akafufuka na miili mingi sana. Na kwa taarifa yako, wale watu walipofufuka na Yesu walifanya tena Uyahudini pale muda wa siku 40. Wako pale wanatembea. Sasa watu wasingewafahamu. Watu wasingewafahamu. Utauliza sasa walikuwa wanatembea na miili gani? Walikuwa wanatembea na miili tu kama miili hii ya nyama, lakini haikuwa miili ya nyama. Watu sababu ni miaka mingi imepita. Wale watu ambao wamewakuta pale ni wale ni wajukuu, wajukuu wa wajukuu wao. Unafikiri wangefahamu tena kina Danieli? Wasingefahamu kina Danieli. Kwa hiyo Danieli alikuwa anatembea anaona watu wageni tu, na wao pia hawamjui hata Danieli. Wale watu walifanya na Yesu pale duniani siku 40. Vivyo hivyo na sisi kabla tujanyakuliwa, watakatifu wote waliokufa watafufuliwa na tutafanya na wao hapa siku 40. Wamoja tutawafahamu, wengine tutawafahamu. Ukianza kuona watakatifu wanaanza kuonekana duniani, maana yake hivyo tunataka ondoka. Okay, kifupi hao ndio Wayahudi wa kwanza, hawa hatuwezi kuwaongelea. Wayahudi wa pili wale walinyakuliwa na wakaenda na Yesu. Wale Wayahudi wa pili ndo hawa ambao walikuja kuamini wakati Yesu anahudumia. Wakati Yesu anahudumia, kuna baadhi ya Wayahudi walioamini Yesu. Wakati ya huduma ya Yesu ya miaka 3.5, kuna Wayahudi walimwamini Yesu. Wale Wayahudi waliomwamini Yesu katika ile huduma ya miaka 3.5, wao pia wameokolewa. Na wale wote walioamini Yesu katika huduma yake ya miaka 3.5 wanaingizwa upande wa mataifa. Hicho ni kikundi cha pili cha Wayahudi. Wayahudi sasa, mitume wakaendelea kuhubiri, si ni hivyo eh? Kuna baadhi pia ya Wayahudi walioamini Yesu katika mahubiri ya mitume. Wale pia walioamini Yesu katika mahubiri ya mitume, na wao pia wameokolewa, na wao pia wameingizwa upande wa mataifa. Sasa kuna wengine ambao wanabaki watakaokuja kuokolewa na hawa mizeituni wawili ambao ni 144,000 tu. Sasa wale waliokwenda na Yesu wanasubiri hawa wengine wenzao 144,000 wapigwe muhuri, na muhuri ni Roho Mtakatifu. Sio kitabu cha Ufunuo kinasema. Wetu wakaambiliwa, hapana, nyie msubiri kwanza wenzenu na wao wapigwe muhuri. Sasa hawa ambao wanasubiria chini ya madhabahu wenzao wapigwe muhuri, ndo wale waliokwenda na Yesu wanasubiri hii 144,000 pia ipigwe muhuri ili waende pamoja, alafu ndo wapewe vazi. Nafikiri hapo umenipata vizuri. Sasa hawa mizeituni wawili kazi yao kubwa ni kuja kupiga muhuri 144,000, full stop. Usifikiri wote unaoona pale Israeli kwamba ni Wayahudi. Hapana, kuna wengine sio Wayahudi. Na Mungu atadili kwa hili na wale Wayahudi halisi. Wayahudi halisi. Kwa hiyo hilo ndilo jibu mpendwa kwa hilo swali lako kuhusu mizeituni wawili. Swali la pili, umesema kipindi cha dhiki kuu kwa mataifa, umesema ni muda ambao ile chapa ya mnyama, yaani bila kuwa na chapa huwezi kuuza wala kununua. Wale watakaokataa au kupokea ile chapa wanaitwaje katika aina hizo za wa mataifa ulizozitaja? Okay. Wale ndio kwanza, hiyo ni kweli nimesema hivyo kwamba katika kipindi hiki cha miaka 3.5 Ndicho kipindi ambacho sisi huku kwetu wa mataifa shetani atainuka, alama ya mnyama itafanya kazi, hutanunua hutauza, nimesema hivyo bila kuwa na hiyo alama ya mnyama, na mpinga Kristo ndo atadhihirika zaidi. Lakini mpinga Kristo tayari yupo na anafanya kazi, ila atadhihirika zaidi katika kipindi hicho cha miaka 3.5. Sasa swali lako umeuliza hili, wale ambao watauawa kwa kukataa kupokea hiyo chapa wanaitwaje katika hizo aina za watu ulizozitaja kwa mataifa? Okay. Kwa mataifa nilitaja aina za watu 4. Ubao wangu huko chini nimepaka rangi nyeusi. Ungekuwa hapa ingekuwa vizuri zaidi. Kwa mataifa nimetaja watu aina 4. Kwanza nimetaja bibi harusi mwerevu. Bibi harusi mwerevu mnamfahamu vizuri, ndio yule ambaye alikuwa na mafuta kwenye taa. Nikataja bibi harusi mpumbavu. Bibi harusi mpumbavu ndio yule ambaye hakuwa na mafuta kwenye taa. Nikataja wenye haki. Biblia imewaongea, mnawafahamu. Wenye haki ndio wale watu ambao sio Wakristo na sio wapagani, wanamtii Mungu, wanamheshimu Mungu, ni watu wazuri sana, wanaishi vizuri, hawana tatizo na mwanadamu yeyote. Wakati mwingine wanasaidia hata kanisa, wanasaidia hata ujenzi wa kanisa, wanasaidia hata mchungaji, lakini kanisani hawaji, kanisani hawaingii, lakini wanaogopa Mungu na wanajua Mungu yupo na wanajitahidi kuishi neno kwa manyumbani. Hao ni wenye haki. Na nikataja wapagani. Wapagani ndo wale ambao hawataki, wanajua habari za Mungu lakini hawaamini na hawataki Mungu. Ndio wamo wachawi, wamo wazinzi, wamo. Okay, hilo mnafahamu. Sasa hawa bibi harusi ambalo ni kanisa halisi la Yesu Kristo hawatapita katika dhiki kuu. Hilo nafikiri nimeshaliongea. Ambao watapita katika dhiki kuu ni bibi harusi mpumbavu, ni wenye haki na wapagani. Hawa wapagani hawa usifikiri kwamba watakuja kuokoka katika dhiki kuu. Hapana, hawa achana nao. Ambao watapingana na mnyama na kukubali wateswe na kukubali wafe kwa ajili ya Yesu ni bibi harusi mpumbavu, yani ni sehemu katika bibi harusi mpumbavu na sehemu katika wenye haki. Nafikiri unanipata vizuri hapa. Katika bibi harusi mpumbavu na hawa wenye haki ndo kuna watu ambao watasema no. Mtumishi Langi aliwahi kuhubiri akasema ya kwamba tukibaki tung'ang'ane tu, na hivi gisi tumeshabaki, unyakuo umeshatokea, tumeshabaki. Basi yale mahubiri ya mtumishi Langi ambayo alisema ya kwamba ziki kuu mambo tung'ang'ane tu, na mimi nitang'ang'ana tu. Hao watakaong'ang'ana tu ni hiyo aina mbili ya hao watu. Basi usifikiri kwamba kutakuwa aina tatu, ni hiyo aina mbili tu ya hao watu, na hao watang'ang'ana na kupandishwa vyeo kulingana na percentage ambazo watakuwa nazo katika Ukristo wao, katika maisha yao. Wanaitwaje? No, wanaitwa tu wafia imani. Wafia imani. Haya. Na watatoka katika hizo aina mbili za hao watu. Nafikiri hilo pia nimemaliza. Umeuliza swali lingine hapa. Watakapokataa hicho na wanauawa, je, watakwenda kuungana na bibi harusi? Hapana. Watakapokufa hawa hawataingia paradizoni. Hapana, hawataingia paradizoni. Hawa watakapokufa wana mahali kwao watakapokwenda chini ya madhabahu pia, ila sio paradiso. Paradiso ataingia tu bibi harusi basi. Na kumbuka, hatutaishi milele mbinguni. Mbinguni tutafanya miaka 3.5 na tunarudi tena hapa duniani. Mbinguni ni kwenda kufanya sherehe ya harusi. Ndio maana kila baada ya harusi kunafanywa sherehe. Hivi hivi tuko katika uchumba. Harusi yetu itakamilika siku ya kunyakuliwa, na sherehe yetu tunafanya katika ile miaka 3.5. Ndio process hiyo. Kwa hiyo huyu ni bibi harusi mpumbavu, hataingia katika sherehe ya bibi harusi na bwana harusi ile ya miaka 3.5. Hapana, huyu atakuwa chini ya madhabahu akisubiri utawala wa miaka 1000, na wengine watasubiri ufufuo wa pili, yani hukumu ya kiti cheupe. Umeuliza swali lingine hivi, kwenye hukumu ya kiti cheupe hawa watahukumiwa na bwana harusi au bibi harusi mwenyewe? Okay.
Kwenye hukumu ya kiti cheupe, bibi harusi na bwana harusi sote tutahukumu, lakini bwana harusi atakuwa na kitabu cha uzima na bibi harusi atakuwa na kitabu cha matendo. Maana yake nini? Maana yake kila mtu atahukumu wale aliowajua duniani. Kwa mfano mimi ninaishi hapa DRC, ninaishi Baraka, nimetembea duniani, nimeona watu, nimehubiri watu, nimeambia watu habari za Yesu, wamezikataa, na wale watu ninawajua na ninawafahamu. Siku hii sasa ya hukumu wa kiti cheupe, bwana harusi atakuwa na kitabu cha uzima peke yake, lakini ambaye atakuwa na kitabu cha matendo ni mimi. Mimi nitasema wewe, nilikuhubiri tulipokuwa duniani, nilikutana na wewe first, nikakwambia kubali Yesu, ukakataa. Kwanza ulinitukana. Hey, nenda pale, unaenda upande wa mbuzi. Wale ambao ninahubiri wanakataa, lakini angalau kidogo wananisaidia wananitumia angalau pesa kidogo, wanasema mtumishi, chukua dola 2,000 hiyo. Wanakuja wanafika hapa nyumbani kwangu kwa mfano, hamna chakula, wanaleta saki za unga 3 2. Wengine wananipigia simu on social media, mtumishi, ni mimi fulani, angalau nimeona sina cha kukupa, lakini Bwana akubariki sana, nina dola 200 hiyo. Do you see those such as kind of people? Ni watu wazuri, they are good man. Nitasema huyu hakuamini, lakini alinisaidia. Na bwana harusi anampa uzima, anampeleka pale. Bwana harusi ndo atampa uzima, lakini atakayeongea matendo yake ni mimi. Hebu tusome kidogo Biblia hapo. Tufungue kidogo katika kitabu cha Wakorinto. Yeah, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, Premier Corinthiens 6:2. Korinto wa kwanza 6:2 inasema hivi. Tumeshaongea sana bila kusoma. Au amjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, amstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi wao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Swali langu tu ni moja, 6:2 tu. Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Tutahukumu ulimwengu sisi. Sisi ndio tutawahukumu. Tutahukumu mpaka malaika sisi. Mathayo 19. Narudi kwenye Mathayo, Matthieu 19:28. Mathayo 19:28. Inasema hivi. Naanza basi 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. So unaona hapa wa mitume hawa watahukumu kabila 12 za wapi? Za Israeli. Waisraeli wenzao, sababu wao wanajua wanani Waisraeli. Mimi nitakwenda kuhukumu Waisraeli, mimi siwajui, sababu kila mtu atahukumu wale ambao aliishi nao, wale ambao anawafahamu. Twende katika Ufunuo 20. Ufunuo 20, Apocalypse chapitre 20, verset 4. Ufunuo 20:4. Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake. Sikiza hapo. Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao wakapewa hukumu. Yaani tukapewa uwezo wa kuhukumu. Lugha ya Kifaransa ndio imeongea vizuri hapa. Subiri tena nipasome katika Mathayo 19:28. Matthieu 19:28. Matthieu, Apocalypse, I'm sorry. Apocalypse 24 inasema hivi: kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Kiingereza inasema hivi: and I saw thrones, and they sat upon them, and the judgment was given into them, and I saw the souls of them that were, yani wakapewa nguvu za kuhukumu, uwezo wa kuhukumu. Naendelea kwa Kiswahili. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake. Unasikia sasa hapo eh? Ndo wale watu uliowauliza sasa, ndo wao. Sijui kama unanielewa vizuri. Wale waliokubali kupata dhiki katika dhiki kuu kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Sasa wanaonekana hapa wako kwenye hukumu, wanahukumiwa kwenye kiti cheupe, na hawa watu watapata uzima wa milele. Sikiliza, naendelea kusema. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama na wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na wao watu tutakuwa nao katika utawala wa miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogi, kuwakusanya kwa vita, ambapo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopandwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Nimeshaongea kuhusu hii milele. Okay, nafikiri nimekuonyesha hapo kwamba tutahukumu sisi bibi harusi na bwana harusi. Hiyo haina haja kurudilia. Unaongeza swali unasema, bila shaka hivi ndivyo nilivyoelewa kwamba Bwana atakapokuja duniani na watakatifu, ndipo hapo kila jicho litamuona. Ndiyo. Ili kutawala miaka 1000. Ndiyo. Utawala utafanyika wapi? Hey, okay, swali la kwanza hilo. Utawala wa miaka 1000 utafanyika wapi? Utawala wa miaka 1000 utafanyika duniani. Nimeshakwambia kwamba mbinguni hatutaishi milele. Utawala wa miaka 1000 utafanyika duniani hapa hapa. Tutatawala miaka 1000 duniani hapa hapa. Sijui nikueleze lugha ipi hapo. Kwa hiyo hiyo nafikiri tumemaliza. Utawala utafanyika wapi? Ni hapa hapa duniani. Watakatifu watajenga? Nimeshasema ndio, watakatifu watajenga. Kutakuwa na idadi sawa ya wake na waume? Lazima itakuwepo. Kutakuwa na kuzaa watoto? Ndio, kutakuwa na kuzaa watoto, na hili nitakuja niongea vizuri baadaye. Fedha za kujenga nyumba zitatoka wapi? My friend. Hakutakuwa vya fedha hapo. Je, wasio mcha Mungu katika kipindi cha miaka 1000 wataendelea na dhambi au watapata neema? Hakutakuwa dhambi katika utawala wa miaka 1000. Subiri basi kwanza nieleze vizuri hapa. Kwanza kabisa nataka ufahamu ya kwamba kuzaa sio dhambi. Kufanya kitendo cha ngono na mke wako sio dhambi. Kuoa sio dhambi. Kuwa na mwanamke sio dhambi. Kitu ambacho hakitakuwa katika utawala wa miaka 1000 ni dhambi. Kujenga sio dhambi. Katika utawala wa miaka 1000 tutarudia tena katika asili yetu ambayo Adamu angekuwa kabla shetani hajaja.
Utawala wa miaka 1000 ni kuja kumalizia asili yetu ya original ambayo Mungu alitamani sisi tuwe kabla Ibilisi hajaja. Na Adamu na Hawa si walikuwepo? Ina maana wangezaa. Kwa hiyo kuzaa sio dhambi, kuzaa sio ishara ya dhambi, sio ishara ya kwamba mtu ameshindwa, au kuoa sio ishara ya dhambi. Dhambi ni ipi katika tamaa? Dhambi ni pale tamaa yako inapotawaliwa na mapepo. Ndo wale watu wanataka ngono sana, yaani kila saa nasikia hamu, kila saa nasikia hamu, kila saa. Hapana, wewe sasa una mapepo. Lakini yule ambaye ana roho wa Mungu, sawa, anapaswa afanye hicho kitu. Mambo mengine ana aibu kuongea jamani. Kwa hiyo kuzaa sio dhambi, kuoa sio dhambi. Na dhambi iliyopo katika utawala wa miaka 1000 hakuna dhambi hata moja. Sikiliza vizuri hapa. Kwanza ni dhiki kuu. Tuanzie hapa kwenye dhiki kuu. Sawa? Tumemaliza nyakati za kanisa, tukaja katika unyakuo. Baada ya kunyakuliwa ni dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu, dhiki kuu itakuja kumalizika na vita vya guerre d'Armageddon, vita vya Harmagedonia ndio ambavyo vitakuja kumalizia dhiki kuu. Nafikiri tumeshaliongea. Kwa hiyo vita vya Harmagedonia ndio mwisho wa dhiki kuu. Baada ya vita vya Harmagedonia, après la guerre d'Armageddon, unaanza utawala wa miaka 1000. Tunatawala muda wa miaka 1000. Kabla tujaingia katika utawala wa miaka 1000, sikutakuwa vita vya Harmagedonia. Okay. Na ni katika hivi vita vya Harmagedonia ndio ambapo shetani atafungwa. Shetani atafungwa katika vita vya Harmagedonia, na ndo maana katika utawala wa miaka 1000 apata kuwa na dhambi, sababu shetani atakuwa amefungwa. Kwa hiyo saulika swala dhambi katika utawala wa miaka 1000. Lakini tutajenga, tutakula, tutakuwa hapa duniani hivi, tutakuwa hivi jinsi tulivyo hapa, isipokuwa tu hapata kuwa dhambi. Ni furaha ya bibi harusi, ni furaha na raha ya bibi harusi na bwana harusi. Hapa hapa duniani tutakuwa hapa na tutatawala. Tutatawala wanani sasa? Tutatawala hawa walioshinda katika dhiki kuu. Watu watakuwa wengi ambao watapata uzima wa milele, wengi sana, ila sisi tutakuwa special, sababu sisi tutakuwa bibi harusi. Unanifuata vizuri? Are you following me? Okay. Kwa hiyo sisi kutawala hapa patakuwa hivi hivi palivyo, na hapatakuwa tu kitu kimoja ambacho ni dhambi basi, lakini haya mengine yote yatakuwa hivi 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 hivi. Hii dunia itatakaswa tu kidogo tu, inaondolewa dhambi, sababu shetani atakuwa amefungwa, lakini tutabaki hivi hivi. Utakuwa wewe wewe wewe, na mimi nitakuwa mimi mimi mimi, na sura yangu hii. Wewe niangalie vizuri tu. Utakwenda kunitafuta pale, unatafuta mfalme, mfalme, mfalme Langi yuko wapi? Kama Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, sio mfalme wa wafalme au wafalme wa dunia, Charles the King au Elizabeth the Queen. Yesu sio mfalme wa wafalme ndo wale, hapana. Yesu mfalme wa wafalme, yani sisi bibi harusi ndo wafalme na Yesu ndo mfalme wetu. Sasa anaweza akawepo mfalme bila watu wa kutawaliwa? Ina maana kuna watu ambao tutawatawala, na ambao tutawatawala ndo hawa ambao walioshinda katika dhiki kuu. Hivi mnanielewa jamani? Kwa hiyo sababu kutakuwa wengine ambao watakuwa wako hai ambao walioshinda katika dhiki kuu, na hawa pia tutawatawala sisi. Kwa hiyo baada ya kutawala hawa ambao tutawatawala katika dhiki kuu, baada ya hii miaka 1000 yetu ya utawala, ndo shetani atafunguliwa tena. Shetani atakapofunguliwa anaenda kukusanya na yeye watu wake, ili kwamba tena aje aanzishe dhambi, apige watoto wa baba, yaani wale waliobaki hapa duniani katika baada ya ule utawala wa miaka 1000. Atakapoanza kuwapiga shetani, ndo vita vitakuja sasa vya pili, ndo Gogi na Magogi. Vita vya Gogi na Magogi ni kama ni kufanya tu, yaani ni upepo tu ambao Mungu atapuliza, na ndo shetani anakamatwa, anafungwa, anatupwa katika ziwa la moto, na watu wote sasa wanafufuka, ndo inakuwa sasa hukumu ya kiti cheupe. Kwa hiyo Katika utawala wa miaka 1000 tutakula, tutajenga, sawa? Sababu kukula sio dhambi. Kukula tutakula tu. Kujenga sio dhambi, kujenga tutajenga. Lakini hatutakoga. Sababu gani? Hatutakuwa na hii mili ambayo ina uchafu. Unaona huko? Hakutakuwa dhambi, hakutakuwa matofali. Na wala nyumba hazitakuwa nyumba za matofali. Zitakuwa nyumba za kipekee. Hebu sasa kama hujui tutajenga, mbona mbinguni wanajenga nyumba? Wanazijengaje sasa? Nyumba ambazo zinajengwa mbinguni zinajengwaje? Kwa hiyo katika utawala wa miaka 1000 tutaoa na tutazaa watoto, na wale watoto hawatakuwa na dhambi. Dunia bado inaendelea, mambo bado ni mengi huko mbele. Unafikiri ni sisi tu hapa? Mambo bado ni mengi. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Asante sana wapendwa. Nafikiri wacha niishie hapa kwa majibu kuhusu hizi swali. Kuanzia kesho tunaanza somo letu mpya. Bwana awabariki sana tena sana, na alika mwenzako katika hili somo mpya tutakalolianza asikose, aje na yeye akalisikilize hili, sababu litakuwa somo nzuri sana na nyeti sana. Kwa hiyo nimemaliza maswali kuhusu dhiki kuu. Bwana Yesu Kristo awabariki, na amani ya Bwana iwe juu yenu, na uwepo na upendo wa Yesu Kristo uwe juu yenu. Karibuni wapendwa, na wapenda sana na ninawathamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.